Ripoti kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ambapo mkuu wa wilaya ya Same Bi Kasilda Mgeni amesema kwa sasa halmashauri hiyo imeweka mikakati kuhakikisha inamaliza suala la shule za wilayani hapo zinafanya vibaya katika mitihani ya kitaifa. Miongoni mwa mikakati hiyo ameeleza kuwa ni pamoja na kutoa tuzo kwa walimu waliofanya vizuri, lakini pia vinyago kwa shule ambayo imefanya vibaya sana. Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo amesema kuwa tuzo hizo zitakuwa zikitolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Sababu ambazo zimetukwamisha kama wanasame tushindwe kwenye sekta ya elimu tumezibainisha hapa na tumeshaweka mikakati na maazimio ya namna gani ya kwenda kutekeleza. Niwaombe sana twende tukatekeleze na tuone matokeo mazuri huko tunakoelekea. Lakini kama mkuu wa wilaya na mbeba ajenda mkuu wa uboreshaji wa elimu kwenye wilaya hii, mimi nataka niwe mfano. Kwangu mimi nimeamua nitoe tuzo ya walimu kwa kuanzia mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 30. Kwa sababu kila kundi hapa tumekubaliana majukumu yake. Sasa mimi kama mkuu wa wilaya nitaanzia hapo kutoa motisha kwa walimu wetu ambao kwa kweli wanasahulika sana kwenye maeneo mengine. Nashukuru sana halmashauri ya Same, mmeonyesha kwamba mnathamini na tumeona hapa vimetolewa vyeti, zimetolewa zawadi. Hizi ni aina za motisha kwa walimu. Sasa mwezi wa 7 nitatoa tuzo kwa walimu ambao wataonyesha kabisa kuna mabadiliko wameyafanya, sawa, kwa sababu lazima tutakuwa na ufuatiliaji, lakini pia kwa walimu ambao walifanya vizuri kipindi cha mwaka jana. Na tuzo hii tutaifanya iwe tofauti kidogo, ili walimu nao wajisikie kweli serikali imetuthamini. Na kwenye hii sherehe ya tuzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro atakuwa mgeni rasmi. Jamani, hili sio swala dogo, ni swala kubwa. Niwaombe sana ndugu zanguni, mniunge mkono kwenye hili. Nina lengo jema, nina dhamiri njema. Ili tuweze kuwa na maendeleo ya kweli, lazima watoto wetu wasome. Sasa tumeshapeana mikakati hapa. Mimi natarajia kila kundi humu ndani wataenda kukaa na kuona ni kwa namna gani tutaweza kuboresha sekta ya elimu. Lakini pia kwa sababu tunatoa tuzo kwa walimu ambao wamefanya vizuri, lakini mimi kwenye hiyo tuzo ya mwezi wa 7 tutatoa tuzo ya kinyago kwa shule ambayo imefanya vibaya sana na kuonyesha imetuangusha, lakini utafanyika utafiti, sawa? Tutafanya utafiti, hiyo tuzo iende kwa shule ambayo kweli imeonyesha uzembe. Kwa mfano, shule imekuwa ya mwisho, lakini ilikuwa na mazingira mazuri, ilikuwa na walimu wa kutosha, tunaelewana, lakini imefanya vibaya. Shule hiyo itastahili kinyago, na kinyago hicho atakitoa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ni chachu. Kama unaweza kutoa zawadi kwa mtu aliyefanya vizuri, lazima mtu wa chini naye tumkabidhi kinyago. Kwa hiyo yeye ni changamoto kwake kuhakikisha mwaka ujao anampa mtu mwingine, isiwe kwake tena.
Kwa upande wake, afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Same McLeod Mero amesema kuwa sababu kubwa inayopelekea shule hizo kufanya vibaya ni pamoja na upungufu wa walimu, lakini pia changamoto ya chakula cha mchana kwa wanafunzi.
Mimi kwa majina ninaitwa McLeod Mero, afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Same. Leo hii tumekaa kikao cha wadau katika halmashauri yetu ambapo tumekutana katika shule ya sekondari Jayland hapa, Na mojawapo ya changamoto ambayo imezungumziwa kwa kiwango kikubwa ni ya upungufu wa walimu. Inaonekana kwamba inaathiri kwa kiwango kikubwa utekelezaji wa mtaala, kwa sababu upungufu wa walimu kwa hakika unasababisha baadhi ya madarasa walimu wanapoingia madarasani, madarasa mengine yalikuwa hayana walimu wa kufundisha. Lakini pia stadi zile ambazo zimekusudiwa mwanafunzi aweze kuzipata katika darasa lake analolisoma, unakuta hawezi kuzipata kwa sababu ya upungufu wa walimu. Lakini pia pamoja na changamoto hiyo, kuna changamoto kubwa ambayo imejadiliwa kwa kiwango kikubwa, ambayo ni changamoto ya chakula cha mchana shuleni kwa wanafunzi, ambapo katika shule zetu tunazo shule 203, lakini shule 170 zinapata chakula, shule 17 hazipati chakula. Kwa hali hiyo basi, wazazi na wadau mbalimbali wamehamasishwa kwa lengo la kuweza kushiriki kwa kiwango kikubwa kuweza kuhakikisha wanafunzi wote wanapata chakula cha mchana shuleni ili waweze kudumu na kustahimili muda wote wa masomo. Na wadau pia wamekubaliana kusoma kwa muda ziada ili ule muda wa ziada aweze kusoma hata mpaka saa 10:30 hata mpaka saa 11. Pia changamoto nyingine ambayo imezungumziwa ni swala la utoro wa rejareja kwa wanafunzi wetu, ambapo linaathiri utekelezaji wa mtaala na wanafunzi kushindwa kupata masomo vizuri. Wadau nao wamekubaliana kuweza kushirikiana na wazazi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na viongozi wa maafisa elimu kata kwa lengo la kuweza kupambana na kufuatilia wale watoto na wazazi wanaohusika na watoto, ili wazazi hao waweze kuchukuliwa sheria stahiki ili watoto waweze kuhudhuria shuleni.
Wilaya ya Same ina jumla ya shule 203 ambapo shule 170 zinapata chakula cha mchana na shule 17 hazipati chakula. Kutoka shule ya msingi Jayland iliyopo wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro ni Elison Jackson, OFFTRACK TV.